A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ulil wafa wa ba'd. Qala al-Imam Ali alayhi salam: tilkum Quraishu tamannani litaktulani fala wa rabbika ma barru wala dhafaru fa in bakitu farahnu dhimmati lahum bidhati rukina la ya'rifu laha atharu. Sadaqa al-Imamu Ali alayhi salam. Wapenzi watukufu wa Islamu, tunatoa mkono wa pole kufuatia mauaji ya kikatili ya kiongozi wa Waislamu Amirul Mu'minin Imamul Mashariki wal Magharib Asadullahil Ghalib Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa alayhi salam. Al-Imamu Ali alayhi salam, kama tulivyoeleza katika kipindi kilichopita, alipigwa upanga wenye sumu na Ibn Muljim mnamo tarehe 19 ya mwezi wa Ramadhan na akafariki dunia usiku wa 21 mwezi mtukufu wa Ramadhan. Suala la kutaka kumuua al-Imamu Ali alayhi salam sio suala ambalo lilianza kwa Ibn Muljim, sio agenda ambayo ilianza kwa Ibn Muljim, ni ajenda ambayo ilipangiliwa muda na muda, ilipangiliwa kuanzia muda mrefu sana, lakini ilikuwa ikifeli. Kwa ambaye atarejea historia ya Kiislamu utaona kwamba ni kiasi gani makafiri, washirikina pamoja na Mayahudi walikitaka kumuua al-Imamu Ali alayhi salam katika sehemu na matukio mbalimbali, katika minasaba mbalimbali. Kwa nini walitaka kumuua? Ukirejea historia ya Kiislamu utapata kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopewa da'wa na Mwenyezi Mungu na kuamrishwa sasa afikishe rasmi Uislamu, na baada ya kuutangaza Uislamu katika mji wa Maka na maadui kufikia sehemu sasa wamefanya mbinu tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba Bwana Mtume haendelei na ile dawa, haendelei na kulingania Uislamu, zikiwemo mbinu za kumghuri, za kumdanganya na kumhadaa kwa mali, vyeo na pesa, na zikafeli. Zikiwemo mbinu za kutaka kumuua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zikafeli. Basi uadui ulizidi kwa kiasi kikubwa sana. Bwana Mtume akalazimika kuhama, akalazimika kutoka katika mji wa Maka kwenda Yathriba. Sasa Mtume kitendo cha yeye kutoka kuelekea Yathriba, kama pasingekuwa na mtu ambaye amemathili dauri ya Mtume kwa pale Maka, ilikuwa ni rahisi sana kugundulika kwamba amesafiri, na ilikuwa kuna uwezekano wa kufuatiliwa na kufikiwa. Kwa hiyo ili sasa huu mchezo usifahamike, ili hili swali lisifahamike, Bwana Mtume akamtaka Alimamu Ali alayhi salam aende akalale katika kitanda chake, ili Makafiri wajue kwamba Bwana Mtume yupo na waende, kama wana lengo la kwenda kumuua basi watamuua nani? Al-Imamu Ali alayhi salam. Na kama inavyoeleza historia, Al-Imamu Ali alayhi salam alikuwa anafahamu kabisa kwamba hawa watu wakija basi wataniua endapo watajua kwamba mimi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pamoja na hiyo alienda akalala pale. Kwa hiyo moja ya mihawalati ya kutaka kumuua al-Imamu Ali alayhi salam ilianzia hapa. Lakini pia unaporejea katika historia ya Kiislamu, katika vita tofauti tofauti, vikiwemo vita vya Badr, vikiwemo vita vya Uhud, lakini pia katika tukio la khuruju al-Imam Ali alayhi salam ma al-Fawatim, utaona kwamba hawa maadui walidhamiria kwenda kumuua al-Imamu Ali alayhi salam. Na moja ya sababu kubwa kabisa ambazo zilipelekea watu hao wazidi kuwa na chuki dhidi ya al-Imamu Ali alayhi salam na kutaka kumpotezea uhai wake na maisha yake ni kutokana na kitendo cha al-Imamu Ali alayhi salam kuwaua makafiri na maadui wa Uislamu wengi mno kuliko mtu mwingine yoyote. Na ndio maana ukisoma katika vita vya Badri, Al-Imamu Ali alayhi salam kwa mujibu wa historia inavyotunukulia ni kwamba aliua zaidi ya nusu ya wale makafiri waliokuwa wameuliwa. Yeye aliwaua kwa upanga wake. Lakini pia unaporejea katika vita vingine, katika vita vya Uhud, baada ya Waislamu kuona wamezidiwa kwa sababu ya kutokutekeleza amri na wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafikia sehemu wamezingirwa, wakawa wamekimbia. Kitendo cha kukimbia Waislamu wengine wakabaki wachache, akiwemo jemedari al-Imamu Ali alayhi salam, kwa ajili ya kumkinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika harakati hizo za kumkinga pia aliua makafiri wengi mno, aliwaua mushirikina na makafiri na maadui wa Uislamu wengi sana. Kwa kitendo hiki kikawa kikizidi kikiwazidishia chuki watu hawa siku baada ya siku. Na hata inavyosemekana, hata yule binti au yule mwanamke aliyempa sharti Ibn Muljim kwamba katika mahari yake ni pamoja na kumuua Imamu nani, al-Imamu Ali alayhi salam, inasemekana kwamba waliuliwa ndugu zake katika vita tofauti tofauti, ambapo muuaji wa watu hawa wa makafiri hawa alikuwa ni al-Imamu Ali alayhi salam. Kwa hiyo al-Imamu Ali alayhi salam, kutokana na sababu za namna hii, watu wote wale makafiri wakawa wamekula mbinu, wakawa wamepanga mbinu na mipango mbalimbali ya kuweza kumteketeza al-Imamu Ali alayhi salam. Jibrail alayhi afdalu salati wassalam, kama inayopokewa katika riwaya kwamba alipopigwa upanga al-Imamu Ali alayhi salam, nada Jibrail alayhi salam baina as-samai wal ard bisautin yasma'uhu kullu mustayqidhin. Anasema kwamba al-Imamu Ali alayhi salam alipopigwa upanga, Jibrail alayhi salam alipiga ukelele. Ukelele ule ulisikika mbinguni na ardhini pia, lakini pia ulisikika kwa kila mtu ambaye alikuwa yuko macho kwa kipindi kile. Tufahamu kwamba alipigwa katika ikiwa ni usiku, wakati wa salatu subhi. Kwa hiyo alisema nini Jibrail alayhi salamu? Akasema, tahaddamat wallahi arkanul huda wantamasat wallahi nujumu samaa wa a'lamu tuqa wanqasamat wallahi al'urwatu alwuthqa qutila ibnu ammi Muhammadin almustafa qutila alwasiyu almujtaba qutila aliyun almurtada qutila wallahi sayyidul awsiya qatalahu ashqal ashqiya. Jibrail alayhi salam Baada ya Alimamu Ali alayhi salam kupigwa upanga ule, akaita na akanadi kwa sauti kubwa, ambapo kila mtu ambaye alikuwa kwa macho kwa kipindi kile alimsikia akisema, wallahi tahaddamat arkanul huda, nguzo za uongofu tayari zimevunjika, nguzo za uongofu na hidaya tayari zimevunjika. Lakini si hivyo tu, nyota za mbinguni nazo zimezima. Lakini si hivyo tu, mwongozo na njia sahihi kabisa ambayo ilikuwa ikitamathal kwa al-Imamu Ali alayhi salam, ambayo ndio Uislamu sahihi, vyote hivi vimepotea. Lakini kutila ibnu ammi Muhammadin al-Mustafa, ameuliwa mtoto wa ami yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akasema pia kutila alwasiyu almujtaba, Alimamu Ali alayhi salam ambaye ni wasii mteuzi kabisa ameshauliwa. Kutila Aliyun almurtada, ameuliwa Ali almurtada, ameuliwa wallahi sayyid alawsiya, bwana wa mawasii wote. Lakini pia kutila Aliyun almurtada, kutila wallahi sayyidul awsiya, katalahu ashqal ashqiya, ameuliwa na mtu ambaye ni muovu kuliko waovu wote. Na ndio hapo alimamu Ali alayhi salam mwenyewe akisema kuashiria kwamba hawa makafiri hawajaanza mbinu za kutaka kuniua leo wala jana, ni mbinu ambazo walikuwa wakizifanya muda mrefu, akisema tilkum quraishu tamannani litaktulani fala wa rabbika ma barru wala dhafaru fa in bakitu farahnu dhimmati lahum bidhati rukina la yafu laha atharu, kwamba wale ndio Makuraishi, hawa ndio Makuraishi ambao wameazimia na wametamani sana kuniua, lakini wajue kwamba naapa kwa Mwenyezi Mungu, kitendo chao kutaka kuniua si wema, lakini pia hawawezi kukifanikisha, wala dhafaru, wala hawajaweza kukifanikisha kitendo hicho. Lakini akiendelea kusema endapo nitabaki kuwa hai, basi mimi nitakuwa nao, mimi nitadili nao, mimi nitakuwa pamoja nao kuhakikisha kwamba makafiri wasiuharibu Uislamu, washirikina wasiuharibu Uislamu. Kwa hiyo nitazidi kuwateketeza mpaka pale ambapo watasalimu amri na kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuja nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.